Binti anayefahamika kwa majina Wendi Mrema anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 mkazi wa kijiji cha Rau wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro anatuhumiwa kumuua mama yake mzazi Patricia Ibreck mwenye umri wa miaka 66 kwa kushirikiana na waganga wawili wa kienyeji, huku kwa pamoja wakichimba shimo na kuzika mwili kwa siri kwa madai ya tamaa za mali mkoani humo. Ikiwa ni zaidi ya miezi 10 toka mwili huo ukiwa ardhini kwa usiri, ndugu walipotaka kujua Patricia yupo wapi, mtuhumiwa aliwajibu kuwa mama yake yupo India kwa ajili ya kutibu afya yake na fedha lukuki zinahitajika kwa ajili ya matibabu. Awali ya tukio hilo, inaelezwa kuwa mama mzazi wa Wendi aliugua na alianza kupatiwa matibabu na waganga wa kienyeji waliokuwa wameletwa na mtuhumiwa ambaye ni mtoto wa kumzaa, na alipoona haponi alianza kupata mashaka kuwa kuna utapeli unaendelea ukiongozwa na mwanae kwa kushirikiana na waganga, huku akiwa ameshatumia milioni 60 kwa ajili ya matibabu. Na hapo ndipo mabishano yalianza na kundi hilo kudaiwa kumuua na kumzika kwa usiri, huku binti akiambia familia kuwa mama yake yupo India na amesema maeneo yauzwe ili atumiwe fedha za matibabu. Hata hivyo, mmoja wa mwanafamilia ametueleza kuwa marehemu alikuwa anasumbuliwa na tatizo la miguu na mara nyingi alionekana akichechemea. GADI TV tumefunga safari hadi Moshi mkoani Kilimanjaro na tumezungumza na familia na hiki ndicho walichotueleza.
Kwa majina naitwa Grace Paul Ibreck. Mnamo mwezi wa pili mwaka jana nilipata habari kwamba mwanangu hayuko nyumbani. Imepita muda, haieleweki yuko wapi. Majirani wamejaribu kufuatilia pamoja na uongozi wa kijiji bila mafanikio. Kulikuwa na mtoto wa marehemu hapa nyumbani, wakawa wamemuuliza mbona hatumuoni mama yuko wapi? Akawa anasema mama yuko anaumwa, yuko India anatibiwa, mara yuko Nairobi anatibiwa. Basi wakakaa wakakaa, lakini wakarudi bado kumuulizia. Majibu yake ni hayo hayo. Kwenye mwezi wa 4 mimi nikawa nimetoka Shinyanga nimekuja hapa Moshi, nyumbani kwangu ni KCMC. Hapa ni kwa mke mwenzangu. Nikawa nimekuja hapa nikamkuta binti, nikamwambia mbona mama nasikia hayupo? Akasema ndio bibi, yuko India anatibiwa. Nikamwambia sasa yuko India, kwa nini usishirikishe ndugu? We mgonjwa utamweza mwenyewe. Huu ndio wakati unapokuwa na mgonjwa nasambaza habari kwa ndugu ili upate ushirikiano. Hakunijibu. Nikamwambia alikuwa amesha nani hii, ameanza kuuza mashamba. Nikaambiwa shamba lote limeuzwa, hamna kitu tena. Nikamwambia na kwa nini unauza shamba? Akaniambia nauza shamba ili nipate hela ya kumtibu mamangu. Kwa ruhusa gani? Kwa ruhusa ya nani? Mama ananiambia niuze. Kwa hiyo nikiuza hizo hela mimi nazirusha zinaenda India, namlipia mama. Basi kuna kaka yake anakaa Mbeya, ikabidi tumpigie simu tumshirikishe. Kaka akaja, tukakaa tukaongea. Binti akasema, tukakuta kuna hiyo nyumba ya hapo, tukakuta ameshatafutia watu anataka kuiuza. Ndio tukamuita kaka yake akaja kutoka Mbeya ili atupe ushirikiano,
Akamwita mjomba.
mjomba wake, ili atupe ushirikiano. Basi tukawa tumekaa tukamshirikisha pia na mwenyekiti. Sijui ilikuwa siku gani. Nakumbuka siku ambayo tulikuwa tukutane ni Jumamosi. Tukae pamoja na mwenyekiti tuongee. Lakini kabla ya Jumamosi yeye mjomba wake akaitisha kikao. Akamaliza mambo mwenyewe, akauza nyumba. Yeye pamoja na Na huyo binti mtuhumiwa. Si tunasubiri, kumbe wamemaliza. Akasema mimi nauza ili nifanyeje? Nimtumie mamangu. Hiyo ilikuwa ni nauli ya mama. Baada ya kumbana. Nikipata milioni 10 mamangu atakuja. Basi kuna mteja fulani walikuwa wameshamwandaa. Walielewana milioni 35. Akatoa hiyo milioni 10 ili mama akija hizo milioni 25 mama akabidhiwe. Hatukuona chochote. Hatukuona cha mama, hatukuona cha nini mpaka leo. Nikawa kabla sijaondoka kwenda Shinyanga, nikaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Maana mwenyekiti, balozi wote hii habari walikuwa wanaielewa na mashamba yanavyouzwa walikuwa wanaelewa. Basi ikawa imebaki tu sehemu ya makaburini hapa na hilo gofu liko hapo, alikuwa ameshalitafutia mteja. Akawa amepewa advance shilingi milioni 3. Sasa sijui walipatana ni shilingi ngapi. Ndio nikaenda kwa mtendaji na mwenyekiti, nikaomba wanipe barua ya kuzuia kuuza. Tukaenda, bahati nzuri tukampata mwenyekiti, nikaongea naye, nikamweleza hali halisi. Nikamuuliza unaelewa mambo ya hapo kwenye hilo shamba? Akaniambia naelewa. Nikamwambia sasa mimi ndio mhusika, mimi ni mama mdogo. Nimekuja nikapata taarifa hizi, mwanangu haonekani, haijulikani alipo. Kiuliza mtoto, mtoto anasema yuko kwa matibabu India. Na ukimuuliza kwa nini umeuza shamba, anasema nimeuza shamba ili niweze kutuma hela za kumtibu mama. Na yeye pia walimuita pale kijijini kwenye ofisi ya mtendaji. Aliongea hayo hayo, mama yuko India, nauza shamba nipate hela za kumtibu. Sasa unauza kwa idhini ya nini? Ya nani? Mama ameniambia niuze, akija atakuja kuyamaliza mwenyewe. Basi ikawa ndio hivyo. Lakini kabla ya hayo pia nikawa nimempigia nani mwenye hili shamba ambaye ni mtoto wa aliyekabidhiwa hapa, anakaa Uingereza. Nikamweleza hali halisi, akaniambia tafadhali, naomba wasiguse chochote tena hapo.
Iligundulikaje kwamba kuna maiti imezikwa katika eneo hili?
Siku zinavyoenda watu wengi wameshakosa imani kwamba huyu binti yupo au hayupo. Huyu binti ukimuuliza mama vipi, jibu ni hilo hilo, mama ni mgonjwa, yuko India. Kwa hiyo sijui mwezi gani hii juzi kwenye mwezi wa 12 nikawa nimetoka Shinyanga nimekuja Moshi kwa ajili ya sikukuu. Basi kuna kaka mmoja hivi yuko karibu sana na familia, anaitwa King Kong. Mjomba wake na mtuhumiwa huyu wa Mbeya, kama amempigia simu kwamba kuna 1 2 3 tunaomba utusaidie. Basi kweli akasimama, akaenda polisi, akaeleza hali halisi ilivyo. Ilikuwa ni siku ya tarehe 23 eti.
Tarehe 23 tulienda 22, akakamatwa 23. Tarehe 22.
Kweli tukapata ushirikiano mzuri, polisi wakaja, mpaka hapa, wakamchukua binti wakampeleka polisi, wakawa wamekaa naye wanamhoji. Aliambia polisi mama yake yuko kwa mganga kienyeji Korogwe anatibiwa. Basi wakakaa naye, wenyewe wanaelewa namna ya kumuuliza maswali nini. Kwa hiyo wakakaa naye tangu tarehe 23, wakaondoka na mtuhumiwa mpaka Korogwe kwa huyo mganga kwamba mama yangu yuko Korogwe. Kwa hiyo wakawa wameenda wakakuta watu wawili, huyo mganga labda na rafiki yake. Yule rafiki yake akawa amekamatwa, yule akafanikisha kutoroka, akawa ameenda Dar es Salaam. Polisi wakafuatilia, wakambahatisha Goba. Nafikiri walirudi naye mpaka hapa, maana hapa si ndio sehemu ya nani hii ya tukio. Wakarudi naye mpaka hapa, wakamhoji wanavyojua. Akawaambia, jamani, twendeni nikawaonyeshe mahali mama yupo. Ndio akaja na maaskari mpaka hapa, akawaonyesha hapa sasa kwamba tulimuua tukamzika hapa.
Okay, ni vitu gani hasa walipata humo?
Kwenye shimo walimsokotea manguo mengi sana, mangongo yake yote
Okay.
pamoja na wakachukua blanketi wakamsokotea, lakini yale manguo walimwekea yote manguo yake.
Pengine labda ni vielelezo gani ambavyo alikuwa anakuonyesha ule binti kwamba ametuma hiyo hela au mlikuwa mmuulize?
Korofi alikuwa mjanja mjeuri tu, korofi korofi.
Okay.
Naona alikuwa hata hana nafasi ya kuongea,
Huyu binti alikuwa anajishughulisha na shughuli gani?
Mama wa nyumbani.
Ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi.
kwa nyumbani tu.
Yuko nyumbani. Hajasoma chuo wala nini.
Alisoma mpaka form 6. Chuo alisoma kweli.
Alisoma chuo, baadaye ndo akaja akabeba mimba. Ndo akaja akazaa na huyu bwana wa jirani.
Marehemu alikuwa nurse KCMC, akastaafu, akarudi kwa mkataba miaka 2. Alipostaafu miaka 2 basi akawa yuko nyumbani tu.
Marehemu pengine alikuwa anaumwa au ilikuwaje kwa mazingira yote ya sababu?
Maumivu ya kawaida, alikuwa analia miguu, anachechemea miguu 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 miguu.
Kwa nini unahisi kwamba huyu mtoto aliamua kutetea mama yake anaumwa na yuko India?
Si kwa vile alielewa kitu alichofanya. Ilikuwa sio rahisi kueleza mtu kwamba mama yangu ni hivi na hivi. Sidhani kama ilikuwa rahisi.
Unadhani nini hasa kimepelekea tukio hili kufanyika? Pengine ni tamaa za mali ama ni nini
Ndio maana yake,
kwamba
maana mama yake alipofariki ndio akawa ameingilia mashamba akauza. Inawezekana ni tamaa za mali. Mimi naomba watakapomaliza uchunguzi wao, mambo yakienda mahakamani, basi waangalie kwa kina, haki itendeke, wapate waliohusika wapate adhabu ya kutosha. Sasa hivi tuna nani hii, tunasubiri tu tutakapokabidhiwa masalia yetu, tutamzika kwa heshima zote kama walivyozikwa wengine. Heshima yote tutampa.
naeleza polisi. Kwa upande wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro limelazimika kufukua shimo lililokuwa limetumika kumficha Patricia na kukuta baadhi ya masalia ya mwili likiwemo panga lililokutwa likiwa na nywele.
Na Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro tunashikilia watuhumiwa watatu, wa kiume wawili na mmoja wa kike, waliosababisha mauaji ya mama mstaafu, muuguzi mstaafu wa hospitali ya rufaa ya KCMC aliyejulikana kwa majina ya Patricia Paulo Ibreck. Huyu mama ana miaka 66 na ni mkazi wa kijiji cha Rau Mrukuti, kata Rau Kusini, wilaya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro. Kati ya tuhumi hao wawili ni waganga wa kienyeji, mmoja anatoka Tanga, mmoja anatoka Dar es Salaam, na mwingine huyu binti ni binti wa kumzaa wa marehemu Patricia Paulo Ibreck. Lakini katika watuhumiwa wawili wa kiume ni waganga wa kienyeji, na inadaiwa kwamba kati ya hao waganga mmojawapo ana mahusiano ya kimapenzi na binti wa marehemu ambaye pia ni mshiriki wa tukio la mauaji. Ndugu wanahabari, tukio hili limetokea Februari 2021 nyumbani kwa Mama Patricia Paulo Ibreck. Ni wakati huo ni wakati huyu mama akipatiwa matibabu ya asili na hawa waganga ambao wameletwa na binti yake. Lakini mama huyo alianza kushtuka baada ya kuona pesa zaidi ya alizokuwa ni za kustafu zaidi ya milioni 60 zimeshatumika na haoni matumaini anaendelea vizuri. Na wakati huo waganga hao kwa kushirikiana na binti yake wakiendelea kutaka aendelee kutoa pesa zingine. Mama huyo kutokana na hali hiyo hakuridhika kwamba anaonekana kama kuna vitendo vya kitapeli vinavyofanywa na hawa waganga kwa kushirikiana na binti yake. Katika purukushani hizo au katika mabishano hayo ndipo walipo hao watuhumiwa watatu ambao tunawashikilia walipoamua kutoa maamuzi ya kumuua. Walimuua nyumbani kwa huyo mama Patricia Paulo Ibreck na baadaye kumuhifadhi katika chumba cha hiyo nyumba kusubiri giza ingie. Ilipoingia giza, walimchukua ule mwili na kwenda kufukia. Maana sio kuzika, ni kuufukia kwa maana ya kuficha. Walichimba kashimo kadogo wakamfukia. Lakini tukio hili kama nilivyosema lilitokea Februari 2021. Matendo ya binti yake yalianza kuwajengea shaka ndugu na majirani, kwa sababu binti huyo alianza kuuza mali za pale kwao. Wakimuuliza anasema kwamba anapeleka kumtibia mamake ambaye yuko India. Kitendo hicho cha kuuza maeneo na mamake kutokuonekana, wananchi walianza kunungunika na kuwa na mashaka. Taarifa zilifika polisi tarehe 21 mwezi wa 12 2021 baada ya miezi 10 kupita. Mara moja jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hiyo zilianza uchunguzi wa haraka, ikiwa ni pamoja na kukusanya vielelezo na kupata mtiririko jinsi ambavyo hao walikuwa na connection. Tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu, mmoja ni wasema huyu wa Dar es Salaam, mwingine wa Tanga, pamoja na huyo binti. Walipounganishwa walikiri kutenda tukio hilo la mauaji na wakawa tayari kwenda kuonesha mahali walipokuwa wameuficha huo mwili wa marehemu. Baada ya kufuatilia kufika eneo la tukio kwa kushirikiana na wataalamu pamoja na madaktari, mabaki ya mwili wa marehemu yalifukuliwa tarehe 9 mwezi wa kwanza 2022, ambayo ndani yake pia walikuta kuna kifaa ambacho ni silaha aina panga ikiwa na nywele ambazo zinadhaniwa pengine ni mabaki ya mwili wa nywele za huyo marehemu. Kwa hiyo mabaki hayo yamehifadhiwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi kujiridhisha kama ni viungo vya binadamu au ni ya huyo mama. Na baada hapo upelelezi kukamilika, shauri hili litafikishwa mahakamani, washtakiwa kujibu shtaka linalowakabili. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linatoa rai kwa wananchi kuacha kujipatia mali bila kufuata utaratibu na watu wawe na hofu ya Mungu. Hatutasita kuwakamata watu wote ambao watafanya vitendo vyote vya uhalifu na ambavyo ni vya udhalilishaji kama tulivyoweza kuona katika tukio la leo.